Habari za muda huu, karibu sana kwenye kipindi chako cha Taifa School Bus. Bado tunaendelea na topic ya form 3 inaitwa statistics, na leo tutajifunza kipengele cha median. Median kama neno lenyewe linavyojaribu kusema, median ni kitu cha katikati. Kwa hiyo ni ile value ya katikati ambayo tutakupo tunaitafuta katika namba fulani. Kwa hiyo tutaangalia median for raw data na median for group data, na kuna njia za kutambua median, lakini nikukumbushe tu kwamba kabla hujatafuta median, hakikisha namba zako umezipanga katika either ascending order au descending order, lakini ni vizuri tu ukafanya kwa ascending order. Hebu tuone definition ya median inasemaje kutoka kwenye vitabu mbalimbali. Median inasema definition, median is the middle number au value when the data is arranged in order of size. Kwa mfano kwamba tuna namba labda 2 2 3 7 9, alafu labda hapa 10. Nikasema hapa tafuta median. Cha kwanza tuongeze labda namba zingine, tuongeze hapa, tuongeze 8 hapa, tuongeze 6. Umeona? Kwa ziko 1 2 3 4 5 6 7. Unaambiwa tafuta median katika hizi namba. Unaipateje median katika hizi namba? Median katika hizi namba unaipata kwa kuziarrange hizi namba in order of size. In order of size maana yake either uarrange in ascending order au descending order. Ascending order maana yake uanze ndogo uende kubwa. Descending maana yake ni kubwa kwenda ndogo. Hebu tu arrange ndogo kwenda kubwa. Kwa hapa itakuwa ni 2 3 6 7 8 9 10. Umeona tumearrange kutoka ndogo kwenda kubwa. Hii itaitwa ascending order. Sasa basi median hapa inapatikanaje? Median inapatikana kwa kuangalia namba ya katikati ni ipi. Kwa mfano, hapo unaweza ukakata huku moja na huku ukakata moja, ukakata moja, ukakata moja, ukakata moja, ukakata moja, inabaki 7. 7 ndio inaonekana kama ndo median. Kwa hiyo median is the middle number or value when the data is arranged in order of size. Hata ukiarrange katika descending order utapata jibu hili. Ngoja nikuonyeshe. Hizi tuzipange kubwa kwenda ndogo. Descending. Naandika descending order hapa. Si ndio? Katika descending order. Katika descending order naanza 10, 9, 8, 7, 6, 3, 2. Nakata huku moja, nakata, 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 nakata moja, nakata. Hii hapa ndio itakuwa median. Kwa hiyo median ukiweka katika ascending au descending order ni value ile ile, wala haitobadilika. Nataka kuna kitu fulani ukinote. When the total number of items is odd, say n, the value of a half n plus 1 nth item gives the median. Hii maana yake ni nini? Kwamba when the total number of items is odd, ikiwa namba zako ambazo umepewa ni odd, ni witiri. Sawa? Ehe, zikiwa namba zako ni witiri. Witiri tunajua kwamba ni namba ambazo zinagawanyika kwa mbili na kubaki, si ndio? Ehe. Sasa kwa mfano hizi namba hebu tuzihesabu. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Saba inagawanyika kwa mbili na kubaki, yani tatu inabaki na kanusu fulani hivi kanabaki pale, sio? Kwa hiyo kama hizo namba zako ni witiri, kwa mfano hizi hapa, say n, maana yake n, kwa hiyo n yetu hapa ni 7 ambayo ni odd, sawa? The value of a half n plus 1 nth item gives the median. Aha. Kwa hiyo nikichukua a half nikachukua n ni ngapi? N ni 7 ku plus, amesema u plus moja nth item. Hii ndio itakupa hii itakupa position ya median number yetu. Kwa hiyo hebu twende tuone. Hapa itakuwa ni a half, hii jumlisha hii inakuwa ni 8, alafu huku nje kuna, kwa hiyo inakuwa ni fourth value. Kwa hiyo hii formula inajaribu kukuambia au kukuonyesha ni value ya ngapi Sawa, ni value ya ngapi ambayo itakuwa ni median? Kwa hiyo hii inakupa position ya median number. Kwa hiyo anasema hapa ni fourth value, ehe, value ya nne. Hebu hapa tulivyoziarrange katika ascending order, tuachane na hizi habari za kukata kata, tuiangalie value ya nne ni ngapi. Hebu tuhesabu kutoka huku au kule, moja, mbili, tatu, nne. Kweli ya nne ni saba. Tuhesabu huku kwenye ascending na descending. Moja, tuangalie, tufanye moja, mbili, tatu, nne. Kweli value ya nne ndo median number. Kwa hiyo hii formula inachojaribu kutupa, inatupa position ya median number. Amesema when the total number of items is odd, ambayo huku ilikuwa 7, say n, the value of a half n plus 1 item gives the median. Hii ndio itakupa median. Sasa hii namba ikiwa witili, what if namba zikawa shufwa? Kwa mfano sita isingekuwepo hapa, sita imeondoka. Je, tungeipateje median number yetu? Twende tuangalie. Anasema when the total number of items is even, ikiwa hizo namba zako ni even, say n, there are two middle items, kutakuwa na middle items mbili, then the mean of the values of n over 2 and n over 2 plus 1 items is the median. Sasa twende tuangalie. Kwa mfano sita tumesema isingekuwepo. Kwa tuziarrange labda zile namba. Tuna namba labda tuchukulie tuna hizi hizi ambazo ziko hapa. Tuziarrange itakuwa ni 2, 3, 7, 8, 9, 10. Hizi ziko ngapi? 1, 2, 3, 4, 5, 6. Hizi ziko sita. Tukikata huku tumekata, tukikata tumekata, zinabaki mbili. Ndio maana hata huku wamekwambia ikiwa namba ziko even, hizi si ziko sita, even, sita ni even number. Zikiwa ziko mbili, zikiwa ziko, ni even, basi kwa lugha nyingine middle value tutazipata ni mbili. Kweli unaziona hapa hizi mbili. Kwa hiyo unachotakiwa kufanya ni kuzijumlisha hizi namba mbili. Utafanya saba jumlisha nane utagawanya kwa mbili. Kwa hiyo itakuwa ni 15 gawanya kwa mbili itakuwa saba na nusu. Saba na nusu ndo namba ambayo itakuwa katikati hapa, kati ya saba na nane. Kwa hiyo ndo itakuwa middle value. Ndio maana yake kuu. Sasa hii ni kwa huo mtindo wa kukatakata, yani mtindo loko. Tutumie formula ili kuijua middle value. Sasa formula ambayo ametupa ni hii na hii. Anasema when the total number of items is even, say n. Haya, hapa n yetu ilikuwa ni sita. Hii ni even. Even ni shufwa. Namba ambayo inaweza ikagawanyika kwa mbili bila kubaki. Kweli sita ugawanya kwa mbili inakuwa ni tatu, hakibaki kitu. Kwa hiyo anasema when the total number of items is even, say n, there are two middle values. Then the mean of the values, ukichukua wastani, sawa, wa n over 2, haya tuiangalie hii n over 2. Haya, itakuwa ni n over 2, ina maana ni n over 2, 6 over 2 itakuwa ni hapo, itakuwa ni third value. Kwa hiyo maana yake hii ni third value, value ya tatu. Haya, value ya tatu ni ngapi katika hizi namba zetu? 1, 2, 3, 7. Haya, alafu anasema and n over 2 plus 1. Haya, n over 2 plus 1, n over 2 plus 1, hii ni sawasawa na ngapi? Alafu hapa ameweka mabano. Kwa hiyo hii ni n ni 3 plus 1, kwa hiyo ni fourth value. Kwa hiyo hii anachojaribu kutuonyesha kwamba ukichukua hii value na hii ukizitafutia mean ndo utapata median. Kwa hiyo tuichukue fourth value. Fourth value ni ngapi? 1, 2, 3, 4, inaonekana ni 8. Kwa hiyo kuna saba na kuna nane. Hizi ukizitafutia average ndio unapata mean kama alivyosema, unapata median kama alivyosema. Kwa hiyo itakuwa ni saba jumlisha nane gawanya kwa mbili ambayo ni 7.5. Kwa hiyo ukitumia ile njia ya kukatakata na hii jibu lile lile tu. Kwa hiyo ndio namna ya kutafuta median ikiwa namba hizo item zako ni odd na pia ikiwa hiyo item zako ni even. Sasa twende kwenye kuangalia hii median imegawanyika katika sehemu ngapi. Median is divided into two parts. Median for raw data na median for group data. Tuangalie median for raw data kama hizi ambazo tumetoka kuzionyesha hapo. Median for raw data is the median of a sets of data which are arranged in either ascending Au descending order with all repetition. Kama hata namba mfano labda hii nane imejitokeza mara tatu, basi itabidi uiandike nane mara tatu kama ilivyojitokeza, alafu utaangalia, je, hizo namba ni even au ni odd, alafu utatumia zile formula nilizokupa kwa ajili ya kuitafuta median number. Sasa tuangalie hapa namna ya kutafuta median. Tuangalie example 1. Anasema find the median of the following sets of data. Namba hizi hapa. Tena hizi ziko 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Kwa hiyo hapa tuna odd hapa, n is equal to odd is equal to 9. Hapa 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Hapa n even is equal to even 8. 8 si ni even bwana? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Hapa n odd. Odd 7. Haya, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Na hii ni 8. 8. Kwa hiyo zitakuwa 8. Hebu tupunguze au ziache hivyo hivyo tu. N ziko tu 8 even. Kwa hiyo tuna even number sawa na odd number. Je, tunalifanyaje hili swali?
Twenzetu.
Sasa hapa tunaanza na kipengele cha kwanza, tunasema solution given Roman 1. Roman 1 tumepewa 6 2 3, tuziarrange kwanza katika ascending order. Kwa hiyo nitasema arrange in ascending order. Haya, kwa hiyo itakuwa ni moja, moja imejitokeza mara moja, mbili, mbili, kwa hii, hii na hii, alafu tatu mara moja, tano na tatu, kuna nne, kuna nne, kuna tano, kuna sita, kuna saba, kuna tisa, tano, tisa, saba, nne, tatu, sita. Kwa hizi nimeziarrange kwenda ascending order. Sasa naitafuteje median? Cha kwanza hizi nitabidi nizihesabu ziko ngapi. Hizi tumezihesabu mwanzo zilikuwa 9. Kwa hiyo nitasema n is equal to 9, hii ni odd. Kwa hiyo kama ni odd basi nitatumia ile formula ya kutafuta median yenye odd number. Kwa hiyo nitasema position of median number, position of median number, sawa, inakuwa sawa sawa na nini? Position itakuwa sawa sawa na, inasema ni 1 over 2 alafu n plus 1. Kwa hiyo itakuwa ni 1 over 2, n ni ngapi? N ni 9 plus 1 alafu f. Kwa hiyo hiyo inakuwa ni 1 over 2 10. Kwa hiyo itakuwa ni fifth value. Kwa value ya tano katika hizi nilizoziarrange ndo median. Je, hiyo value ni ipi? Tunahesabu 1, 2, 3, 4, 5. Kwa hiyo inaonekana 4 ndo median. Kwa hiyo nitasema median is 4. Nimemaliza. Nakuja kipengele cha pili. Kipengele cha pili nimepewa hizi hapa na ziarrange pia katika ascending order. Kwa hiyo nitakuwa na moja, nitakuwa na mbili, nitakuwa na tatu, tatu, zimejirudia. Alafu nitakuwa na nne, nitakuwa na tano, nitakuwa na saba. Kwa nne, tano, saba. Bado sita, sita nimeacha. Sita, saba. Kwa na hii hapa nimeichukua. Kwa zote nimezichukua. Hizi ziko ngapi? Moja, au okay, tulizihesabu tayari zilikuwa nane. Kwa n ziko tu nane. Kwa hiyo hii ni even. Kama ni even, tunajua kwenye even tuna formula hizi mbili. Formula ya kwanza tutaandika kwamba position ya median, first position. Hii nitaandika first position kwa sababu nina formula mbili. Kwa hiyo nitaandika ya kwanza ni n over 2, kwa hiyo itakuwa ni 8 gawanya kwa mbili, itakuwa ni fourth value. Umeona bwana? Itakuwa fourth value. Nyingine, second position ya median number itakuwa ni n position ni sawa sawa na kuandika Unaichukua hii n over 2 una plus moja alafu unaiwekea. Kwa hiyo itakuwa ni n over 2, tunajua ni 4 ku plus moja. Kwa hiyo hii itakuwa ni fifth value. Aya, tuangalie sasa fourth value ni ngapi katika hizi. Tunahesabu 1, 2, 3, 4. Ehe, fourth value ni 3. Ya tano ina maana kama hii ni 4 basi ya tano ni hii. Alafu hii fifth value ni 3. Kwa hiyo baadaye natafuta mean ya hizi namba mbili. Kwa hiyo nasema median is equal to 3 ku plus 4 over 2. Hapa inakuwa 7 gawanya kwa 2, hiyo ni 3.5. Kwa hiyo median is 3.5. Tuingie kipengele cha tatu. Tuna arrange katika ascending order. Kwa hiyo itakuwa 6, 8, 9, 10, zimejiarrange hata hivyo. Kwa hiyo ni 6, 8, 9, 10, 11, 12, 13. Ziko odd, ziko 7 zile. Kwa hiyo nitasema n is equal to 7 ambayo ni odd. Haya. Kwa hiyo position ya median number inakuwaje? Inakuwa vipi? Tunajua wote formula kwamba position ya median number ni a half n plus 1. Kwa hiyo ni a half, hapa inakuwa 7 plus 1, alafu kwa hiyo inakuwa ni 8 over 2, kwa hiyo inakuwa ni fourth value. Kwa fourth value ndio median number. Hesabu value ya 4, 1, 2, 3, 4. Kwa hiyo hii hapa 10 ndio median number. Kwa hiyo kama hii ndio position ya median number, basi itakuwa median is 10. Tumemaliza. Tuingie ya 4. Ya 4 zimekuwa arranged pia na zenyewe zimejiarrange. Kwa hiyo tutaandika 2, 3, 5, 6, 8, 10, 11, 15. Kwa hiyo 2, 3, 5, 6, 8, 10, 11, 15. Hizi ziko 8. Kwa hiyo n ziko tu 8. Hii ni even number. Kwa hiyo tunajua hapa kutakuwa na position mbili, first position and second position. Kwa first position ya median number itakuwa ni n over 2. Kwa hiyo itakuwa ni 8 over 2, itakuwa hii ni fourth value. Sawa? Second position. Second position itakuwa ni value ya ngapi? Itakuwa ni n over 2 plus 1. Kwa hiyo inakuwaje? Hiyo hapa inakuwa ni hapa si ni 4 plus 1 ni fifth value. Kwa hiyo ni 4 plus 1 alafu kwa hiyo ni fifth value. Kwa hiyo hii fifth value ni value ya ngapi? Fifth value hapa ni 1, 2, 3, 4, 5. Ehe, kwa hiyo fourth ni hii hapa na fifth ni hii, 6 kwa 8. Kwa hiyo fourth ni 6, hii fifth ni 8. Kwa hiyo median value is 8 plus 6 over 2. Kwa hiyo ni 14 over 2 ni 7. Kwa hiyo median ni 7. Kweli namba kati ya 6 na 8 ni 7. Ndio maana hii median. Yeah. Kwa hiyo
Alright.
Tuingie example 2 kwenye median. Find the median of the following. Umepewa hii distribution table ina x, ina value ya x ambayo ni 4, 4 ziko mara 2, 5 ziko mara 4, 6 ziko mara 3, 10 ziko mara 6, 20 ziko mara 9, 30 ziko mara 5. Halikadhalika na kwenye hii hapa, 1 iko mara 4, 7 iko mara 2 kama unavyoona. Namba 3, 5 ziko mara 6, 9 ziko mara 6, 7 ziko mara 15, 10 ziko mara 5. Anakuambia tafuta median. Tuanze na swali la kwanza. Tutasema solution given. Tumepewa nini? Tumepewa x, tumepewa f frequency. Kwa hiyo iki tulichopewa, kwa mfano pale tumepewa 4, tumepewa 5, tumepewa 10, tumepewa ngapi tena? 20, tumepewa 30. Haya, frequency zao ngapi ngapi? Ni 2, 4, 3, 6, Kuna moja nimeruka. Hapa hebu 4, 5, hebu niweke 6 hapa, alafu hii 6, hii 10, hii 20, alafu hapa 30, 9, 5. Ndivyo ilivyo. Hii maana yake ni nini? Sawa? Cha kwanza ambacho unaweza ukafanya hapa, hili swali linaweza likafanyika katika njia mbili. Njia ya kwanza, sawa, tuandike njia ya kwanza, niseme labda first way. Umeona? 4 ziko 2. Haya, nitaandika 4, nitaandika 4. 5 ziko ngapi? 4. 5 ya kwanza, 5 ya pili, 5 ya tatu, 5 ya 4. 6 ziko 3. 1, 2, 3. 10 zipo 6. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Hizo 10. Alafu 20 ziko 9. Du. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 20. 30 zipo 5. 1, 2, 3, 4, 5. Jumla zipo ngapi hizi? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29. Kwa hizi jumla zipo 29. Hebu ngoja nijumlishe. Hii na hii, yani total frequency. Hii na hii 6, 9. 9 na hii 18 na hii 24, 29. Kweli ziko 29. Kwa hapa number of items ni ngapi? 29. Kama hivyo ndivyo, maana yake hii ni odd, sio? Tafuta median. Kwa hiyo hii namba ni odd. Tutumie ile njia ya zamani ambayo huwa tunakatakata. Haya, na kata ya kwanza huku, na kata ya kwanza huku, na kata ya pili ya pili, ya tatu ya tatu, ya nne ya nne, ya tano ya tano, ya sita ya sita, ya saba ya saba, ya nane ya nane, ya tisa ya tisa, ya 10 ya 10, ya 11 ya 11, ya 12 12, 13 13, 14 14, inabaki hii hapa. Hiyo ndo median. Kwa hiyo mimi katika hili swali langu nitasema median is 10. Median imepatikana 10, ndo namba iliyobaki peke yake. Lakini pia kuna njia nyingine, ndo ile ambayo nilikufundisha muda ule. Hebu tuangalie second way ya kulisolve hili swali, tuiangalie. Second way inasemaje? Second way inasema, haya nitaiandika hapa. Second way. Tunaangalia position. Cha kwanza kabla ya kuangalia position inabidi tujue namba zetu ziko ngapi? 29. Hii ni odd number, sio? Kanuni ya odd inasemaje? Inasema position ya median number ni sawasawa na nini? Inasema ni a half n plus 1 value. Kwa hiyo ina maana hii nitaichukua, nitasema kwamba position is equal to a half n ngapi? 29 kujumlisha moja ngapi? 10 na ngapi? 30. 30 hapo itatoa 15. 15th value. Kwa value ya 15 ndio inaonekana kwamba ndo median. Hasa hii value ya 15 ni value gani na unaijuaje? Ili kuijua value ya 15, hii table inabidi ibadilike. Sawa, isikae hivi ilivyo. Tutaiandika kama ifuatavyo. Tutaandika x, tutaandika f. Oh, nimeandika ndogo sana. X alafu f. X ni 4, alafu 5, alafu 6, alafu 10, alafu 20, alafu 30. Si ndio? Aha. F 2, 4, 3, 6, 9, 5. Cha kwanza ili upate hii 15th value, cha kwanza inabidi utengeneze cumulative frequency ambayo itakupa total number ya frequency zako. Sasa cumulative frequency tunasemaga ni kwa kifupi ni CF, tuite nitasema okay, hapa niseme where, hapa nitaweka CF, yani CF ni cumulative frequency. Cumulative frequency. Afu hii ni double M hii cumulative. Cumulative frequency. Cumulative frequency ni nini? Hii inakusaidia kukupa jumla ya frequency zako. Cha kwanza unachoanza katika cumulative frequency, unaichukua frequency ambayo ipo ya kwanza kabisa katika ascending order ni 2. Hii 2 unajumlisha na frequency inayofuata inatoa 6. 6 unajumlisha na frequency inayofuata 9. 9 na inayofuata 15. 15 na inayofuata 24. 24 na inayofuata 29. Kwa hiyo wewe unaona kabisa kwamba jumla yangu ni 29. Kwa hiyo ulikuwa huna haja ya kuzihesabu hizi namba kujua zipo ngapi, kwa sababu unaweza ukakosea kuzihesabu, lakini hapa kukosea kujumlisha ni ngumu kidogo. Kwa hiyo hii cumulative frequency imetupa 29 ambayo unaweza kuitumia katika position kirahisi zaidi. Na baada ya hapo utatengeneza kitu kinaitwa frequency interval. Frequency interval. Frequency interval, kwa nini unaitengeneza frequency interval? Hii itakusaidia wewe kujua hiyo namba ya katikati ni ipi. Kwa mfano, hapa 15th value. 15th value ukija hapa kwenye cumulative frequency unaweza ukaiona iko wapi. Iangalie kwamba value ya 15 iko wapi. Kwa mfano, hapa 15, hapa 9, jumla ya namba. Hapa namba ya 15 tunaweza tukaipata humu, kwa sababu humu tunasimishia 9 hapa, humu tunaipata ya 10, 11, 12, 13, 14 na 15 tunaipata hapa, si ndio? Kwa hiyo kama tumeambiwa namba yetu ya katikati ya median number ni 15th value, maana yake inapatikana kwenye hii frequency ya 15, kwa hiyo itakuwa ni 10. Ndio maana median huku wewe umetafuta umepata 10. Sasa hiyo inakuwa kama inakuchanganya kidogo kwamba ina maana hapa pakiandika 16 na hapa pakiandika 16 ndio jibu. Hapa imetokea tu ni value ya 15, kwa sababu huku ingeweza ikatokea 14th value. 14th value ipo hapa ndani ya hii 15. Lakini kuiona kiurahisi ni ngumu, ndio maana tunahitaji frequency interval. Frequency interval ndio itatuambia value ya 14 iko wapi, value ya 15 iko wapi. Kwa mfano hapa maana yake ni nini? Maana yake kwenye cumulative frequency si mbili, maana yake ni value ya kwanza mpaka ya pili. Sawa? Hapa ipo kuanzia value ya ngapi? Value ya tatu walipoishia mbili mpaka ya sita. Kwa value ya tatu mpaka ya sita ziko hapa. Sawa? Kwa hiyo kama huku ukipata fourth value utakuja hapa, kwa sababu 4 ipo kati ya tatu na sita, utasema kwamba median ni 5. Haya, hapa inakujaje? Baada ya sita inakuja 7 mpaka 9. Kwa hiyo value ya 7 mpaka ya 9 zinapatikana hapa, na hapa inapatikana value ya 10 mpaka 15. Value ya 10 mpaka 15 zinapatikana hapa. Value ya 16 mpaka 24 zinapatikana hapa. Value ya 25 mpaka 29 zinapatikana hapa. Kuwa makini, value 25 mpaka 29 zinapatikana hapa. Sasa huku kwenye position imetoa 15th value. Haya, 15th value inapatikana wapi? Hapa ipo, hapa ipo, hapa pia ipo, hapa ipo. Kwa sababu hii frequency imeonyesha value ya 10 mpaka ya 15. Kwa hiyo value ya 10 mpaka ya 15 ni 10. Maana yake nini hapa value ya 10 mpaka ya 15? Maana yake ni kwamba namba ya 10, ya 11, ya 12, ya 13, ya 14 na ya 15 value yake ni 10. Twende tuangalie hapa. Tuandike hapa kabisa. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15. Haya, amesema value ya ngapi? Ya 10 mpaka ya 15. Angalia, ya 10 mpaka ya 15. Kasema namba yenyewe ni ngapi? 10. Kweli ni 10. Iangalie hizi namba zote ni 10 hizi. Kuanzia 10 mpaka ya 15. Ndio maana huku kasema position ya median number ni value ya 15.
Iangalie value ya 15 hapa ni ngapi? Ni 10, ndio ya mwisho kabisa. Ndio maana na hapa unaona 10 mpaka 10, value ya 10 mpaka 15 ni ya mwisho kabisa ya 15. Ni value yake ni ngapi? 10. Kwa kama huku ingetokea 13th value, ina maana value ya 13, ungeangalia value ya 13 ni ngapi? Ah, bado 10. Angalia hapa, value ya 13 ipo wapi? Ipo kati ya value ya 10 na ya 15, iko hapa. Kwa hiyo bado mwisho wa siku anamzungumzia nani? 10 yule yule. Ehe. Kwa hiyo njia nyepesi na rahisi ni ya kutumia frequency, kutumia distribution table kama hii ya kuweka frequency interval, ndo unajua kwamba median number ni nani. Kwa kama ukitumia hii njia, basi median itakuwa median is value ya 15 iko hapa. Kwa hiyo median is 10, number 10. Ehe. Hivyo ndo namna ya kufanya. Sasa tutumie njia hiyo hiyo kusolve maswali yanayofuata. Twende Roman 2 sasa. Roman 2, tutasema tuna x, tuna f. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Haya. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Frequency ni 4 3 2 4 3 2 1 3 5 2 5 2. Haya. Kwa hiyo hapa mimi ninachokifanya na tafuta cumulative frequency kama kawaida.
Twenzetu.
Sawa. Sasa hapa usisahau kuandika kwamba CF ni cumulative frequency. Maana anaweza akakuuliza hiyo CF ni nini? Sio kama unamaanisha CAF. Kwa hiyo frequency tunaichukua ya kwanza kabisa tunapotayarisha cumulative frequency, tunaandika 4, 4 jumlisha 3 7, 7 jumlisha 2 9, 9 jumlisha 1 10, 13, 13 jumlisha 5 18, 20. Kwa hiyo jumla hizi namba ni 20. Sawa? Kwa hiyo inabidi tuangalie position ya median ni ngapi, sio? Kwa hiyo nitaandika position ya median. Oh, cha kwanza inabidi niandike n is equal to 20. Hii ni even number. Kwa hiyo hapa kama ni even number nitatafuta average ya namba hizi mbili. Kwa sababu ukumbuke kwamba namba zikiwa even tunatafuta average ya namba mbili ambazo zimefuatana ndio itakuwa median. Kwa position ina maana itakuwa first position. Tuna first position na second. First position itakuwa ni n over 2. Kwa hiyo itakuwa ni 20 ya 2. Kwa hiyo hii ni 10th value. Kwa value ya 10 ndo median ya kwanza. Ndo position ya kwanza, sio median ya kwanza, position ya kwanza. Tutaitafuta value nyingine. Kwa hiyo itakuwa tutaandika kwamba second position. Second position itakuwa ni n over 2 plus 1. Obviously itakuwa ni 11th value. Value ya 11. Kwa value ya 10 na ya 11 utazitafutia average ndio itakuwa median. Sasa tuiandae frequency interval. Frequency interval. Frequency interval. Haya, hapa maana yake nini? Hii is cumulative. Kwa hiyo value ya kwanza mpaka ya 4, sawa, ilikuwa ni 1. Ya 5 mpaka ya 7 ni 2. Ya 8 mpaka ya 9 ni 3. Value ya 10, hapo ni value ya 10 ilikuwa ni 4. Iko peke yake. Hebu ngoja. Value ya 10. Na twende hapo. Value ya 11 mpaka ya 13 ilikuwa ni 5. Na value ya ngapi tena? 14 mpaka 18 ilikuwa ni 6. Hii ni 6. Value ya 19 mpaka ya 20 ni 7. Value ya 19 mpaka 20 7. Sasa tuangalie value ya 10 na 11 zinapatikana wapi? Value ya 10 ni hii hapa.
Ya 11 iko hapa. Kwa hiyo value ya 10 ni 4, value ya 11 ni 5. Kwa hiyo itakuwa median is equal to value ya 10 ni 10th plus 11th over 2. Hizi zote ni value. Kwa hiyo itakuwa 10th value ni 4 kujumlisha value ya 11 ni 5 gawanya kwa 2 inakuwa ni 9, gawanya kwa 2 inakuwa ni 4 na nusu. Kwa hiyo 4 na nusu ndo value ambayo ipo kati ya 4 na 5. Kwa hiyo median is 4.5. Tuingie kipengele cha tatu. Sasa nilisahau nikafuta kule kile kipengele cha tatu, kwa hiyo nitakikopi kutoka kwenye kitabu hivi. Kwa hiyo 5, 6, 7, 8, 9, 10. Na lazima uhakikishe, je, namba zako zimepangwa katika ascending order ndio ufanye swali lako. Kwa hiyo imetokeza mara 6, mara 11, mara 15, mara 18, mara 6, mara 5. Sawa. Sasa basi, kama hivyo ndivyo, cha kwanza kabisa tutafute cumulative frequency ili tujue hizi namba tunazo ngapi. Cumulative frequency. Usahau kuandika kwamba where C stroke F ni cumulative frequency. Cumulative frequency. Yeah. Kwa hiyo hapo itakuwa 6 jumlisha 1 17, 17 na hii 32, 32 na hii 40, 50, 56, 61. Kwa hiyo total frequency ni 61. Kama hivi ndivyo, basi tuandae cumulative frequency interval. Frequency interval. Frequency interval. Frequency interval. Kwa hiyo kwenye frequency interval hapa value ya kwanza mpaka ya 6 ni 5, ya 7 mpaka ya 17 ni 6, ya 18 mpaka 32 ni 7, ya ngapi tena? Ya 33 mpaka ya 50 ni 8, ya 51 mpaka 56 ni 9, na value ya 57 mpaka 61 ni 10. Ehe, kwa hivyo ndivyo. Kwa hiyo tutafute position kwanza. Kwanza namba yetu n ni odd. Kwa hiyo basi mimi nitasema ili swali litaendelea huku kwamba nitasema n is equal to 61, hii ni odd. Kwa kama ni odd nitakuwa na position moja tu ya median. Kwa position itakuwa sawa na a half n plus 1 value. Kwa 1 over 2 61 plus 1 value, kwa hiyo itakuwa 1 over 2 times 62, which is equal to 31st value. Kwa value ya 31 ndo median. Hebu value ya 31 inapatikana wapi? Inapatikana kuanzia 18 mpaka 32. Kwa hiyo median yetu ni ngapi? 7. Kwa hiyo median is 7. Yeah, hiyo ndo median yetu. Yeah. Tuingie example 3, tupo kwenye median. Anasema the median of the following observations arranged in ascending order is 24. Umeona alichohakikisha kwanza amezipanga katika ascending order, alafu amekwambia jibu la median ni 24. Find x 14, 18, x jumlisha 2, x jumlisha 4, 30, 34. Anasema tafuta median. Tutalifanya. La pili nasemaje? The table below shows the scores obtained when a die is thrown 6 times. Find the median score. Die inakuaga na alama 6. Nadhani ukiangalia yale mapicha ya Kichina ya zamani yale, au ukiangalia Hizi movie ambazo zinaonyesha watu wapo kasino, kuna kidude fulani kinakuwa cheupe hivi, alafu kinakuwa na sehemu kimechorwa hivi. Kwa mfano, sehemu ya kwanza imechorwa hivi, ukigeuza nyuma sehemu ya pili imechorwa hivi, ugeuza tena kuna hivi, ukigeuza tena kuna hivi, ukigeuza tena kuna hivi hivi, alafu ugeuza tena sehemu ya mwisho ina sehemu sita. Kwa hiyo dai inakuwa hapo ina sehemu sita. Kwa hiyo ni kama kinanili ni kama kimraba hivi cheupe. Kwa hiyo kimewekwa alama hii nyeusi. Kwa hiyo ukikirusha hivi unaangalia kinaburunguka, alafu kinakuonyesha labda mbili. Kwa hiyo watu wanatumia katika kucheza kamari. Kwa hiyo mtu anaweza kabla hakijarushwa anasema mimi naotea itatokea nne. Kwa hiyo ikitokea nne mnampa hela. Kwa hiyo anakirusha. Inaburunguka, ikitokea nne amekula hela. Kwa hiyo ndio inaitwa dai. Unaweza hata ukagoogle kwenye simu yako kuangalia dai inaonekanaje, utaangalia kwenye picha pale. Kwa hiyo dai ilirushwa mara 60. Ikarushwa mara ya kwanza, ikarushwa mara ya pili, ikarushwa mara ya tatu, ya nne, mpaka ya 60. Sasa iliporushwa mara ya kwanza katika hizo mara 60, mara hii moja ilionekana mara 12. Mbili ilionekana mara 9, hii mbili, hii tatu ilionekana mara 8, nne ilionekana mara 13, tano ilionekana mara 9, sita hii ya mwisho ilionekana mara 9. Kwa hiyo kama kuna mtu alisema moja, kila saa alikuwa anasema moja mara 12, basi alikuwa anasema moja, basi ilitokea mara 12. Lakini iliyotokea mara nyingi zaidi ni 4. Kwa hiyo huyu mwenye 4 huyu ndo alikula hela nyingi sana, ilitokea mara 13. Kwa hiyo tulifanya, anasema tutafute find the median score. Median score ya watu wote hawa ni ngapi? Ingekuwa modo tungesema ni 4. Lakini hebu tuangalie median kwamba itakuwa ni ngapi. Sawa. Sasa tuanze na swala la kwanza ile kwamba the median of the following observation. Kwa hiyo nitasema solution given. Tumepewa nini? Kipengele cha kwanza tumepewa 10 na kwanza tumepewa mode iko to 24, alafu tumeambiwa tutafute x, alafu pia ametupa 14, ametupa 18, alafu ametupa x kujumlisha 2, alafu ametupa x kujumlisha 4, alafu ametupa 30, alafu ametupa 34. Hizi namba ziko 1, 2, 3, 4, 5, 6. Kwa hiyo n is equal to 6. Hii ni even number. Kwa kama ni even number, maana yake ni kwamba tutakuwa na two position ambazo hizo two position zitatusaidia kutupa median, kwa sababu namba ikiwa even inabidi uchukue average of two numbers. Haya, sasa naandika first position. First position inasema ni n over 2. Kwa hiyo itakuwa ni 6 over 2. Kwa hiyo itakuwa ni third value. Value ya tatu. Value ya tatu ni ngapi hapa? Value ya tatu ni 1, 2, 3. Hii hapa. Kwa hiyo ni x kujumlisha 2 ndio ilikuwa first position ya kwanza hiyo. Kwa hiyo tutaita labda equation ya kwanza hiyo. Second position. Second position ni n over 2 plus 1. Kwa hiyo maana yake ni nini hapa? Kama hapa ni third, maana yake hii itakuwa ni fourth value. Kwa hiyo itakuwa ni fourth value kwa sababu itakuwa ni 3 kujumlisha 1. Kwa hiyo ni value ya 4. Value ya 4 ni ngapi? 1, 2, 3, 4. Ni x kujumlisha 4. Sasa kwenye median kutafuta tulikuwa tunachukua first position jumlisha second position, tunagawanya kwa 2 alafu inakuwa sawa na median. Kwa hiyo nitasema then median is equal to itakuwa ni first position, no, itakuwa ni third value plus fourth value gawanya kwa 2. Lakini median tunaijua tumepewa 24. Third value ni hii ilibidi iwe ya pili, ni hapa x kujumlisha 2 plus fourth ni x plus 4 over 2. Umeona? Kwa hiyo hii ndo equation ambayo imekuja kutokana na median. Median is 24, third value ni x kujumlisha 2 kama tulivyoona, fourth value ni x kujumlisha 4 gawanya kwa 2. Kwa hiyo nitaipeleka hapa. Itakuwa ni 24 sawa sawa na X kujumlisha 2 alafu plus x kujumlisha 4 over 2. Hapa itakuwaje? Itakuwa ni 24 sawa sawa. Hii jumlisha hii inakuwa ni 2x, 2 jumlisha 4 plus 6 over 2. Kwa hiyo hapa ninachoweza kufanya, naweza nikatoa mbili nje au nikazidishia huku. Kwa hapa nizidishie tu, itakuwa ni 48 sawa sawa na 2x kujumlisha 6. Hii 6 inakuja huku inakuwa 48 kutoa 6 sawa na 2x. Hapa inakuwa ni 30, ni 42. 42 sawa na 2x. X ni sawa sawa na 21. Kwa hiyo inaonekana x tulioulizwa kule ni 21. Kwa hiyo value ya x ni 21. Tumemaliza. Tuingie kipengele cha pili.
Fresh.
Sasa tuingie kipengele cha pili. Kimesema the table below shows the scores obtained when a die is thrown 6 times. Kwa hiyo ndasema solution given. Alichonipa amenipa n is equal to 60. Kwa hiyo ni even. Kwa hiyo nina even number. Kwa hiyo scores amenipa zile pale, ndaita hapa x. Umeona eh? Alafu ametoa frequency, amesema ile pale. Mimi nitaandika F tu. Alafu ameandika moja, ameandika 2 3 4 6, 2 3 4 5 6. Frequency ni 12, 9, 8, 13, 9 na ile nyingine 9. Kwa hiyo hebu tutafute cumulative frequency hapa. Tunaandika hapa 12, hapa inakuwa 21, hapa 29, hapa 12, hii na hii 4, 52. Ah no, 42. 42 kwa sababu hii na hii 12, hii na hii 3 na ile 4. Hii hapa 51, hii 60. Kwa hiyo inakuwa ni 60 kweli? Ni 60 kama inavyoonyesha. Sasa twende tuandike frequency interval. Maana yake tumeambiwa tutafute median hapa. Frequency interval. Frequency interval yetu ina maana namba ya kwanza mpaka ya 12 ni 1 na ya 13 mpaka 21 ni 2. Dai ilionyesha 2, kwa hiyo ya 22 mpaka 29 ilikuwa ni 3, ya 30 mpaka 42 ilikuwa ni 4, ya 42, 43 mpaka 51 ilikuwa ni 5 na 52 mpaka 60 ilikuwa ni 6. Sasa tuangalie position. Kwa kuwa hii namba ni even, tutatafuta median kwa kuangalia position ya kwanza na position ya pili. Ndivyo ambavyo tutafanya. Alafu tutazitafutia average. Kwa hiyo nitaandika first position kwa sababu namba ni even. Kwa hiyo itakuwa ni n over 2. Kwa hiyo itakuwa ni 60 gawanya kwa 2. Kwa hiyo itakuwaje hapo? Itakuwa 30th value. 30th value ni namba gani? Value ya 30 inapatikana hapa. Ni value ya 30 ni ngapi? Dai ilionyesha 4. Kwa hiyo ni 4. Tuangalie inayofuata. Second position. Second position inakuwa ni n over 2 plus 1. Hapa inakuwaje? Inakuwa 30 kujumlisha 1, kwa sababu hii tunajua n over 2 ni 60 gawanya kwa 2. Kwa hiyo 31st value ni ndio second position. 31st value inapatikana wapi? Hapa ni value ya 30 mpaka 42. Kwa hiyo 31 inapatikana humu ni 4. Aha, kwa hiyo median, median inasema median is equal to 30th value plus 31st values gawanya kwa 2. Kwa hiyo itakuwa 30th ni 4 plus 4 gawanya kwa 2, jibu ambalo ni 4. Kwa hiyo median itakuwa tu ni 4. Kwa hiyo median is 4. Yeah, kwa hiyo median ni 4 na swali letu linakuwa limeisha hapo. Tuingie mode for group data.